Kwa majina mimi naitwa Alikadi Rwegarulila Bagani.
Una umri wa miaka mingapi?
Miaka yangu nilizaliwa 1952 Januari tarehe 12.
Ndio. Mpaka sasa una miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi nina miaka 74, 74
Miaka 74. Umeanza kuwa mwenyekiti wa mtaa tangu lini?
tangu mwaka 1985.
Kwa uzoefu wako, kipi kinawafanya wananchi wa kuamini?
Kwa uzoefu wangu katika watu kuniamini kwa kweli, ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba nafikiri ni uaminifu, hekima, busara, na yani kuwafanyia kazi ambazo wanataka kuzifanyiwa.
Nikifika kwenye mtaa wako, kitu gani ambacho naweza nikajivunia?
Katika mtaa wangu kwa kweli unaweza kujivunia mambo mengi.
Kwa mfano?
Kwa mfano, tulipoanza upanuaji wa watoto kwa mashule, kipindi hicho watoto walikuwa na msongamano kwa kweli. Nilihudhuria vikao vingi katika ODC kwa kushirikiana na diwani ili tupate shule nyingine ambayo ni shule ya msingi Kashenge. Kweli watoto walikuwa wana msongamano mwingi katika shule ya Yungo, shule ya msingi. Ndio hilo kwa kweli na lenyewe liliweka sifa nzuri, pamoja na kupata zahanati. Yani tumetetea sana kabisa kwamba Buhembe ipate zahanati.
Mzee, umekuwa ukiingia kwenye kinyang'anyiro na watu ambao ni wasomi sana, wengine ni vijana, wengine wana fedha, lakini mwaka huu pia umekuwa mwenyekiti wa mtaa.
Ndio sawa sawa sawa.
Siri ni ipi?
Siri ni kuaminiwa. Mimi kwa kweli mtu akikukimbilia tu niseme anataka msaada wako wa kumsaidia, ukawa mwepesi wa kusaidia jamii. Na mimi yani muda mwingi napatikana kabisa, kwa sababu shughuli ninazozifanya ni za wananchi.
Kwa kupatikana kwako ndo siri ya ushindi huu ambao unaupata.
Napatikana mara kwa mara. Mtu wakikukimbilia ukawafanyia kazi zao vizuri, umuombi kitu, unamsaidia kabisa na kwenda na changamka, anamwambia na mtu mwingine kwamba bwana, huyu mzee kwa kweli ana moyo mzuri kabisa wa kusaidia watu.
Vipi, hebu tuambie historia yako. Tunaona umekalia hiki kiti. Hiki kiti tumezoea kinakalia walemavu, na we ni mzee wa miaka 70 na kitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ilikuwaje mpaka ukafikia kwenye hatua hii?
Kufikia hatua hii kwa kweli nilikuwa na kabaiskeli kadogo hivi ka sport. Muda kama saa 5 hivi basi kaka nipiga chini. Yani
Ulikuwa unaendesha baiskeli?
nilikuwa naendesha baiskeli ndio nilipata ajali nika pasuka huo mfupa wa paja.
Aha, ndo ukapata ajali.
Basi ukanitesa sana kwa kweli, nimetumia kipindi kingi kingi kingi.
Asante. Kipi ambacho nakieleza wenye viti wengine hasa mnapoingia kwenye majukumu mapya pia?
Kwa wenye viti wenzangu ambao tumeingia kwenye kipindi hiki, wawe na moyo wa kuwasaidia watu, wakimbiliwe, wawasaidie. Mtu asije kuomba shida yako umsaidie, unamrudisha unasema utakuja kesho utafanya. Hiyo kwa wananchi huwa haipendezi.
Aha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipi ambacho namueleza nyewe wazee kuzidi kuaminiwa na jamii na kuwa viongozi?
Huyo mama kwa kweli mkuu wa nchi ambaye ni mama yetu, Mama Samia, rais wa nchi hii ya Tanzania, kwa kweli na mwenyewe nasikia kwamba yani anatusaidia sisi wazee baadhi, lakini ambao wanafanya nini, wanapata matatizo kama sisi. Sisi wazee kwa kweli, kuna na dirisha la wazee ambalo alikuwa analitaja mara kwa mara kwamba wazee wapate kipaumbele kabisa, hata wakienda kwenye mahospitali watu wapishwe, wawapishe, basi wapate huduma za mapema ili wasikae kwenye foleni.
Sasa turudi kwenye historia yako kwa ufupi, historia ya elimu yako.
Historia yangu kwa kweli, mimi nilianza primary, nilisomea shule ya msingi primary ambayo ni Nyakato shule ya msingi.
Ulianza primary wapi au ulisomaje?
Baadaye nikachaguliwa kwenda ile tulikuwa pale, ilikuwa ni kuishia darasa la 4.
Ulikuwa mwaka gani?
Mwaka 60 kwa sababu mimi darasa la saba nilimaliza mwaka 67 katika shule ya msingi Katoma. Kipindi kile ilikuwa model hapa primary school ya Rugongo. Sasa hivi ni Katoma, nafikiri ni Katoma B nafikiri. Basi elimu yangu ni shule ya msingi kwa kweli.
Elimu yako inaishia elimu ya msingi.
Elimu ya msingi.
Aha, lakini unazidi darasa la saba ambapo zamani ilikuwa darasa la 4.
Darasa la saba. 1967 ndipo nimehitimu.
Aha.
Kipindi kile kulikuwa na darasa la 8.
Una watoto wangapi?
Mimi watoto wangu ni watoto, nimezaa watoto 9. Bahati mbaya wawili wameshatangulia mbele ya haki, nikabaki na watoto 7.
Ambao ni nani na nani?
Watoto wangu kuna Florida ambaye ni mkubwa, kuna Edwin Kaiser, kuna Devocatus, kuna Olivia, kuna Olivia Adelica, kuna Evodius Na Evodius.
Na Evodius. Na wajukuu nao wangapi?
Wajukuu kwa sasa hivi kwa kukisia nafikiri wajukuu wanaweza wakawa kama 9 hivi.
9. Aha. Sawa, Na vitukuu viwili.
Na vitukuu viwili. Ndiyo.
Kwenye mfumo wa vyama vingi, kipi ambacho nawashauri wanasiasa hasa wanapopata nafasi kama hizo?
Wanasiasa wa mfumo wa vyama vingi? Kwa kweli sisi tukiwa na ushirikiano, vyama vya siasa waga vina nguvu, CCM ina nguvu ndugu yangu. Mkipendana, mkawa na ushirikiano, mkaitana, mkatoa kero za wananchi, niwe viongozi mliopo, kwa kweli naona kwamba mambo yanakuwa yanapendeza sana, yanakwenda vizuri.
Asante sana.
Mimi nawashukuru pia waandishi wa habari. Ndugu zangu, kwa kweli muendelee na moyo huo ili tuwahabarishe katika vyombo vyenu.